Naitwa Mshamu Kazuri, natokea Mbezi Beach Africana. Tukuja kuipokea timu yangu pendwa ya Tanzania, Yanga Afrika. Ndio kilichonileta hapa kikubwa.
Unadhani sasa Yanga kufuzu katika hatua inayofuata ya makundi wataendelea mbele zaidi?
Kama ulivyoona Yanga itaendelea vizuri mbele na makundi haya. Nafikiri katika makundi utafanya vizuri, kwa tushapata hamasa kwa kuchukua vitita vya hela takriban milioni 100.3. Naamini kwa wachezaji watapata hamasa ya kuweza kucheza mpira, kuendelea mashindano vizuri.
Katika kikosi cha Yanga sasa, mchezaji gani ambaye anakufurahisha zaidi wewe?
Yes. Yaani wote wako vizuri.
Ambaye anakufurahisha zaidi kuliko wote kwenye ambaye hata leo ukimwona hapa sema mkumbatie unaye mmoja na
Baba vizuri. Mimi leo nambeba golikipa Lostan. Nitakuwa nimbebe mgongoni mpaka kwenye gari.
kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Matarajio yako sasa kwa Yanga hii huko mbele ni yapi sasa?
Matarajio kwa Yanga tunaingia leo Dar es Salaam, tunapumzika, kesho jioni tunaondoka tunaenda Mbeya kwa ajili ya mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Tutacheza na Mbeya City. Naamini kabisa, naamini katika mwongoni ya safari mimi nipo katika msafara. Nitafika Mbeya kwa ajili ya kuishangilia Yanga yangu. Tutaondoka Mbeya na pointi 3, tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya Simba na Yanga.
Baada ya mechi ya Temeke mpaka hapa ni umbali sana.
Mimi natokea Temeke kaka.
Na usiku huu kwa nini Temeke mpaka hapa?
Ndio Yanga inaeleweka, yaani mji mzima unafahamu kwamba wanaume leo wanaingia.
Yanga
Yaani wote hata ulale ufanye nini, lakini leo saa 7 wanaume wanaingia. Yaani yes, asante brother, timu ya serikali inaingia hapa. Dogo zetu wakapita kwa sababu sisi tunaona kama wanatudharau, sisi tunapigania mashindano ya kimataifa. Tunaingia nusu finali. Msimu mwingine finali, alafu tunaleta kombe hapa kwa sababu haya makombe ya nani ya Vodacom tushachoka, yamejaa Jangwani pale.
unadhani katika wachezaji wa Yanga ambao wapo kwenye kikosi hivi ni mchezaji gani ambaye anaweza kuleta hilo kombe hapa Tanzania?
Ilo kombe ai tuna abrakadabra AJIBU inshallah Mwenyezi Mungu anamuona Papy Kabamba Shishimbi Kotoni mzee wa nyumba yonda nikatulia hapa. Tuna vijana, yaani tuna watu wa kazi. Watu wa kazi wapo kaka.
Tarehe 29 Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans.
2-0, 2-0 kaka, nitafute.
Wauaji, nani atamuua mwenzake?
2-0. Kadabla moja afu Chilwa moja. Tumemaliza. Tumemaliza kaka. Nitafute.
Tutatafutana baada ya hapo. Katika wachezaji ambao wanarudi mchezaji gani ambaye anakufurahisha zaidi wewe kama shabiki wa Yanga?
Nitafute hii kauli. Baba, nina Papy Kabamba Shishimbi Kamusoko. Nina mtoto wa kiume anaitwa Stefano, ila alimaarufu jina lake anaitwa Kamusoko. Paka nyumbani wanafahamu nilikotoka kwamba nina mtoto anaitwa Kamusoko. Mzee wangu ananiuliza Kamusoko maana yake nini? Nikamwambia huwezi jua baba, tuachie sisi. Tunaye Kamusoko pale Yanga. Hao wawili wananitosha sana.
Kutoka Temeke, jina lako hajalipata bado.
Tito Method Lutonda au MC Lutonda.
Kwa majina naitwa Tumaini Mwaseba, nimetokea Mabibo, tawi la Mabibo.
Ndio, ndio. Ndio.
Yanga ni bingwa mara 27 mfululizo. Yanga imepambana. Yanga imepambana kufa na kupona. Kulingana na hali tuliyokuwa nayo, tunawapa salamu kwa wasubirie tarehe 29 goli zetu hizi tatu. Sisi tumepambana kulingana na hali tuliyokuwa nayo, japo wao walisema wana kikosi kipana, wameishia kwa Waarabu. Sasa tunawaambia hii Yanga ni bingwa mara 27 na huu moto ndo tumeuanza. Yanga moto!